Lingu lingu sina baba lingu akalingulila lingu lingu sina mama lingu akalingulila lingu lingu sina baba lingu akale
Figili.
Figili.
Zembwa.
Mtabibu, mbona unamwangalia kakaangu hivyo kama vile humjui? Mtabibu,
Mtabibu, mbona una hofu hivi?
Kwani hii imekaje kaje hii?
Imekaa kama ilivyokuwa imekaa.
Mtaalamu, kipi ambacho ukielewi? Unakumbuka siku 7 zilizopita hali ya kijiji ilikuwa mbaya sana, lakini wewe kama mtaalamu ulikaa kimya, kwamba ulishindwa kufanya jambo lolote wewe. Tunataka utuambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kijijini?
Viongozi wangu, hakuna chochote kibaya kinachoendelea, na niwaambie tu kitu kimoja kwamba hii hali ni hali ya kawaida tu na kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ina maana umejisahau. Kumbuka kaka Bantu alikukata huo mkono, na ukiendelea kutuongopea nitaongea na kaka Bantu aje kukata hicho kichwa chako, maana
Dada. Sio Bantu tu anaweza kumkata mtabibu kichwa. Hata mimi nitakukata hicho kichwa chako.
Labda niwaambie kitu kimoja. Kwenye kijiji chetu cha Ikombe kuna tatizo kubwa sana limeingia, na hili ni tatizo ambalo litawastaajabisha kidogo, lakini sina budi kuwaambia. Kuna watu kwenye kijiji chetu cha Ikombe wanafuga kiumbe cha ajabu, na hicho kiumbe chakula chake ni damu za watu. Wanatumia kafara na mauaji kuwaua wanakijiji wa Ikombe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakilisha hicho kiumbe.
Mtabibu, sasa kijiji kinakutegemea wewe. Inakuwaje sasa? Inakuwaje sasa?
Sasa mtabibu, kama ulijua haya yote, mbona ulikaa kimya? Yaani kwa hiyo ulikuwa unaacha watu wanazidi kufa, watu wanapoteza uhai, wengine wanapotelea kusikojulikana. Kumbe unajua chanzo ni nini na umekaa kimya.
Wananiita mganga Baisa. Mimi ni mganga wa waganga. Huwa sikurupuki kwenye mambo yangu. Hili jambo nalijua na ni jambo la muda mrefu sana toka kipindi cha mababu na mababu wa kijiji cha Ikombe. Lakini mimi nalifanyia kazi kwa umakini sana kuhakikisha kwamba nawaokoa na kijiji wangu wa Ikombe, lakini pia na kuifanya Ikombe iwe salama. Sio rahisi kama mnavyofikiria.
Kaka Dedan, tunaweza tukaenda.
Mtabibu, acha uoga. Mimi ni Dedan. Nikutakie wakati mwema.
Ah! Eta ula sinjali mwanangu. Sizali ngoma ya Sumali. Yatela ganami. Indaba. Hii haiwezekani.
Ikombe, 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 ikombe.
Shangazi, mambo yanayotokea katika kijiji chetu cha Ikombe yananishangaza sana. Leo tulikuwa kwa chifu, lakini tulikuwa ni watu ambao tuna njaa, tena njaa kali sana. Sijajua ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea tena pale, maana tukajikuta wote tumelala. Tulipokuja kupata ufahamu, Na kunyanyuka tukajikuta ni watu ambao tumeshiba sana. Hapo ndo panapokuja kunichanganya shangazi. Tulivyotoka pale mpaka kufika hapa majumbani kwetu, cha kushangaza zaidi tunakuta vyakula vimerejea shangazi. Mifugo ambayo ilikuwa imepotea imerejea. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika kijiji chetu, kwa sababu kama vyakula vilipotea na tukahisi tumeibiwa, vimeweza kurudishwa na nani?
Hilo jambo hata mimi nililifahamu, japo sio kiundani sana.
Shangazi, mimi nina wasiwasi sana. Sidhani kama mwanangu yuko salama kabisa.
Hebu tuone kwanza hicho kiganja chako. Mwanao yuko salama kabisa.
Kweli shangazi?
Ndiyo.
Lakini pia shangazi, kumbuka wewe una kaujuzi kadogo. Unaweza ukatufafanulia haya mambo yalitokeaje?
Ni kweli shangazi, tuambie hata kwa udogo tu tujue ni kitu gani kinachoendelea shangazi.
Hakuna jambo ninalolifahamu. Hata mimi pia nashangaa kama nyie tu. Ila natoka kidogo, sio muda narudi.
Sawa shangazi, ila uko uendako ujitazamie, maana hiki kijiji kina mambo mengi sana.
Hata nyie hapa nyumbani mjitazamie.
Sawa shangazi.
Uliniambia huyo mgeni atakuja na naona hakuja. Ni nini ambacho kilisababisha huyo mgeni asije?
Bana, yule mgeni bwana alianza kufika. Ila habari ni mbaya kwamba yule alifika mkono wakati mgumu sana. Nyie mlikuwa na hali ngumu bwana muda ule. Yaani hata nguvu mlikuwa hamna. Sasa msingeweza kufanya jambo lolote kwa yule mgeni.
Aha. Sawa, tusingeweza kufanya lolote. Je, wewe ulishindwa kufanya chochote?
Mie bwana Bantu yule afanza kunitumia yule. Hata mie bwana nilishindwa kufanya jambo lolote lile, yule afanza kunitumia yule.
Ya. Kwa hiyo unataka kuniambia mgeni alikutumia?
Bantu, mie sikuwa naweza kufanya jambo lolote kwa yule mtu.
Eti mgeni alinitumia.
Kaka. Kaka. Mkuki. Mihogo ipo tayari. Twende tukale.
Nenda nakuja.
Halafu kaka, mbona kama uko sawa? Mimi nikategemea alivyorudi mdogo wetu utakuwa una furaha kwa sababu tumeondokana na zile shida za kumtafuta, upweke. Kwani utakuwa una shida gani?
Mimi kinachoniumiza zaidi kuhusiana na huyo mdogo wetu, najiuliza sana maswali kwamba kipindi hichi chote alikuwa wapi? Vipi lakini umejaribisha kuongea naye kiundani zaidi ujue alipokuwa?
Hapana kaka, kwa fulani hizo kwa nazo hata sikupata muda wa kumuuliza kwamba alikuwa wapi.
Sawa, kaa naye vizuri, huyo ni mdogo wako, mwanamke mwenzio yule.
Najua hawezi akakuficha kitu. Mimi nikisema nimuite niongee naye, anaweza akanificha kwa sababu mimi ni kaka yake mwanaume pia. Lakini kwa sababu ni dada yake pia ni mwanamke mwenzie, anaweza akakwambia jambo. Unajua mimi akili yangu inawaza vitu vingi sana. Najiuliza kwamba atakuwa alipotezwa na mizimu ya hichi kijiji. Yaani naamini ni vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo haviingii hata akilini. Sasa ngoja niende kwa Mgafu nikazungumza naye. Si unajua tumeshakula mari eh? Sawa. Ngoja niende tujue hatima ya huyu binti.
Na kuhusu chakula?
Nitakula nikirudi. Ngoja kwanza tulishughulikie hili.
Aya, sawa, safari njema.
Ndio hivyo chifu wangu. Kijiji kipo sawa kwa sasa. Si ndio Bantu?
Kijiji kiko sawa.
Figili.
Baba, uhali gani?
Baba? Nani babako?
Ya.
Malikia. Ni nani huyu?
Ni mwanao chifu wangu.
Mwanangu?
Ndio.
Na huyu binti?
Naye pia ni mwanao.
Kama ni wanangu, walikuwa wapi siku zote kuja kuniona? Mpaka leo wanaamua kuja kwangu. Basi wana roho mbaya sana. Muda wote walikuwa wapi kuja kuniona? Mimi mwanangu ninayemjua ni Bantu peke yake. Hao mimi siwajui hao.
Usiseme hivyo chifu wangu. Watoto watajisikia vibaya.
Nisikilize mke wangu. Hawa watoto kama ni wangu, basi huenda nilisingiziwa. Inaonekana sio damu yangu kabisa hii. Huenda nilisingiziwa tu hao. Oh. Pole mke wangu. Sasa silete maji. Mnamwangalia mke wangu mnataka afe. Angalia sasa. Ona. Adabu ya wapi? Wanachotaka wewe ufe mke wangu.
Huenda ni vile tu hajajisikia vizuri kwa kauli uliongea.
Pole.
Mbushi, mbona unalia?
Kaka, ina maana hujasikia maneno ya baba pale?
Sasa utalia kwa mangapi?
Kwa hiyo na unataka umaanishe kwamba sisi si watoto halali wa chifu?
Kusoma hujui, hata picha huoni. Hivi nani anaweza akasema sisi sio watoto wa chifu eh?
Lakini kaka Dedan, maneno aliyoongea baba pale mimi ameniumiza. Ni kwa nini aseme vile?
Usipofikiria kwa mapana, basi utajisikia vibaya mpaka uchanganyikiwe.
Sasa unaenda wapi? Yaani kaka Dedan sijui amekuaje sasa hivi. Yaani anipende, anijali kama mimi ni mdogo wake kama mwanzo.
Chindu, pana usalama kweli hapa?
Ndiyo, usalama upo.
Chindu, unajua hali hapa kijijini mimi sielewi kabisa. Au kuna kitu unajua na unanificha?
Hapana, ni mwenyewe sielewi.
Na kuhusu Malkia haujui chochote?
Kuna vitu naona anavifanya kwa siri siri bila ya hata sisi kujua.
Aha. Hapo sasa nimeanza kuelewa. Lakini mwisho utafika, tutajua mengi tu kuhusu Malkia.
Hidaya, mimi nataka kuondoka kwenye hichi kijiji.
Chindu, unataka kuondoka? Yaani unaondoka mimi unaniacha na nani? Ili hali unajua kabisa kwamba mipango yetu bado haijakamilika.
Hidaya, nimechoka kumwaga damu za watu zisizokuwa na hatia. Kuna muda unafika mpaka nahisi naikosea miungu ya ardhi ya Ikombe. Malkia ananitumia kwa maslahi yake yeye binafsi. Hamna kitu chochote ninachokipata kutoka kwa Malkia. Nimechoka Hidaya. Ifike mahali na mimi nipumzike, niishi kama wanakijiji wengine.
Najua wakati unaopitia, lakini ungesubiri tumalize mipango yetu. Hayo mengine yanawezekana, Chindu. Nakuomba ufanye kwa ajili yangu, usiondoke.
Nimechoka sana kumlea. Nimechoshwa.
Usiseme hivyo Chindu. Mimi mwenyewe nimechoka. Alafu kibaya zaidi ni kwamba mimi naona kabisa.
Dada, mbona huyu mama anatuangalia tu, hatoi salamu eh? Kwani ana shida gani eh?
Hata mimi amenishangaza sana. Lakini nikimtazama, mbona hii michoro yake ni tofauti kabisa na watu hapa kijijini. Lakini mavazi ni haya haya. Eti we mama, umefuata nini katika hichi kijiji?
Derek,